Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana. Ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahf. Ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu katika iman, tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa, leo tutakumbushana kuhusu jambo muhimu kwa muda usiozidi dakika 5 mpaka 10. Nayo ni kuikumbuka siku ya Kiyama, siku ambayo sote kwa pamoja tutakusanywa na tutafufuliwa na tutawekwa mahali pamoja na tutahesabiwa. Hii ni siku moja ya kutisha sana. Mambo mengi tunayoyafanya katika maisha yetu haya ya dunia ni kwa sababu sisi tunajiona hapa duniani kama kwamba sisi tumeshafika. Wengi katika binadamu ambao wanadhulumu watu, wananyang'anya watu, wanapiga watu, wanaua watu, wanafanya kila mambo mabaya, ni kwa sababu watu hawa wanadhani kwamba haya maisha ya dunia ni maisha ya kuendelea, na wala sivyo hivyo wanavyofikiria. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'an baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa tu ni mchezo na upuuzi. Wala darul akhiratu khairu lilladhina yattaquna afala taqilun, na maisha ya akhira, nyumba ya akhira, hiyo ndiyo nyumba bora, hapo ndiyo mahali pa bora mtu kufikizia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa wale wenye kumcha Allah, je, nyinyi hamna akili ya kufikiria jambo hilo? Ndugu zangu, kwa hakika kila mwenye akili yake ni lazima afikirie ya kwamba hakuna kiumbe kilichokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na aliyekuwa akipendwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini katika maisha haya ya dunia ameishi miaka 63 peke yake, na kutoka ameingia ndani ya shimo la ardhi, ndani ya tumbo la ardhi, kutoka amezikwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka leo ni zaidi ya miaka 1400. Sasa ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yupo kaburini zaidi ya miaka 1400, mimi na wewe twajua tutakwenda kuishi miaka mingapi katika makaburi yetu, licha ya maisha ya kudumu tutakayokwenda kukutana nayo kesho akhera. Lakini ni kwa sababu tunajisahau. Sisi tunadhani kama haya tunayoyafanya hapa duniani. Hapa duniani wewe ukiwa utafanya mambo mabaya, unahisi kama kwamba huonekani, unaona kama umejificha, unaona sivyo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza siku ya Kiyama, Allah ameipa jina maalum siku hii, akaita yauma tubla sarair, siku zitakapofichuliwa siri za watu. Utasimama mbele za watu kisha uanze kuwazirika, fulani bin fulani ulifanya jambo fulani, fulani bin fulani, fulani binti fulani ulifanya jambo fulani. Hivi mtu anakaa akafikiria mambo haya na amejitayarisha na hilo kwamba mimi nitakwenda simamishwa mbele za watu wakiniona, ndugu zangu, marafiki zangu, wazee wangu, majirani zangu na kila mtu yule uliyemfanyia ubaya, utakwenda simamishwa wewe ukihesabiwa mambo yako. Hivi tumejiandaa kwa hayo? Ndugu zangu, kwa hakika hii ni siku moja ya kuiogopa sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'an, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, iogopeni sana siku ambayo mtarejeshwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Iogopeni sana siku hii. Allah anasema thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat, Kisha italipwa kila nafsi kulingana na matendo yake. Kile ulichokichuma ndicho utakacholipwa. Ulikuwa mlevi, utalipwa kwa ulevi wako. Ulikuwa mzinifu, utalipwa kwa zina yako. Ulikuwa muuaji, utalipwa kwa mauaji yako. Ulikuwa watoa sadaka, utalipwa kwa sadaka zako. Ulikuwa wafanya kheri na ibada, utalipwa kwa ibada zako. Ulikuwa wewe ni mtu ambaye unapenda watu, unakirimu watu, utalipwa kwa mema yako. Ulikuwa ni mtu muovu, watu hawana furaha na wewe, watu unawafanyia kila mambo mabaya, utalipwa kwa uovu wako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wahum la yudhlamun, wala hakuna atakayedhulumiwa. Hakuna mtu ambaye atadhulumiwa. Waswahili wanatuambia atakayepanda mnazi atapata mnazi, mwenye kupanda machungwa atakachotoa ni machungwa, mwenye kupanda nanasi atavuna mananasi. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tujiulize kwamba ni kipi ambacho sisi tumejiandaa kwa ajili ya maisha yetu ya kesho akhera, kwani haya ni maisha mengine kabisa. Al-Imamu Shafi rahimahullah ametuambia maneno hayo, akalu nas, watu wenye akili. Anasema watu wenye akili ni wa aina gani? Man taraka dunya kabla an tatrukahu, ni mwenye kuiacha hii dunia kabla dunia haijamwacha. Yani wewe kama una akili, umekwenda umecheza na dunia yako, fika mahali achana na dunia kabla dunia haijakuacha, iache wewe. Anasema wa anara kabrahu kabla an yaskunahu, na mwenye kuling'arisha kaburi lake likang'ara kaburi kabla hajafika kwenda kuishi hapo kaburini. Kaburi lang'arishwa kwa matendo mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia sadaka. Sadaka inaleta nuru katika kabri. Toa sadaka ukiwa duniani, kuishi na watu vizuri kunang'arisha kaburi lako. Na mambo mengi ya kiibadati na mambo mazuri mazuri. Al-Imam Shafi anamalizia kwa sema wa ardha rabbahu kabla an yalqahu, na huyu mtu akaridhiwa na Mola wake kabla hajakutana naye. Yani wewe unafanya maandalizi ya kuhakikisha kwamba unaridhiwa na Mola wako kabla hujakutana naye. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika maisha ya dunia yasitudanganye. Haya ni maisha ya muda mfupi ambayo tutakuja kuondoka. Hakuna maisha bora kama maisha ya akhera, maisha ya kwenda kuishi maisha milele, kwenda kukutana na Mola wako, kwenda kuishi mahali ambapo hatujawahi kufikiria akili zetu na mawazo yetu. Tusidanganywe na dunia, usidanganywe na uzuri wako, usidanganywe na kiwiliwili chako, usidanganywe na pumzi yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyaandaa maisha yetu ya kesho akhera kabla hatujaondoka katika dunia na kufika tunakokwenda. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.